ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد. Ndugu zangu, nimshukuru Sheikh wa wilaya kuweza kupata sharafu hii ya kukaribishwa na mtu kama huyu ni jambo kubwa, lakini pia ni mara yangu ya mwanzo kufika katika mji wa Mafia toka nimezawa au toka nimezaliwa. Lakini hadhara hii ya leo, namna nilivyoiona imenikumbusha mbali sana, na msinione kukaa kitako kwa muda mrefu hapa, nilikuwa nachunga heshima ya Sheikh wa wilaya, lakini kama si hivyo muini wangeniinua. Sallu ala nabi. Mnisamee kidogo niongee kitu. Sisi hizi twari tumepiga wakati wetu na tulikuwa na kiwango kikubwa tu. Mimi nilikuwa na uwezo wa kutengeneza hata mpigo kwa kasida itakayokuwa ikisomwa. Uwezo nilikuwa nao miaka ile, lakini kila kitu kina wakati. Kwa hiyo nimesikia madarasa nyingi, kasida nyingi nimezisikiza, lakini sina budi nikupeni maua yenu watu wa Mafia, hasa katika mji wa Jojo, kwa sababu ndio hadhara ambayo nimehudhuria. Siwezi kuzungumza zingine kwa sababu sizijui. Nataka nikwambie ni mambo ambayo msiyoyajua, maanake unaweza ukawa na neema alafu hujijui kama una neema. Inatakiwa uzinduliwe. Yaani kama unayo neema alafu ikawa hujui kama unayo neema, inatakiwa watu wakwambie bwana una neema. Inatakiwa uambiwe kwamba bwana una neema, itumie neema hiyo vizuri. Sasa watu wa Mafia inawezekana hamjijui kama mna neema hiyo. Nataka nikwambieni kupitia shughuli hii. Mimi naishi Dar es Salaam, nimezaliwa pale, nimekulia pale, umri unakwenda pale, lakini kwa bahati nzuri tunaishi na watu wa Mafia pale Dar es Salaam. Tabia zao, mambo yao, namna zao, nilidhani wanayafanya yale kwa kuwa wako kule, lakini bahati nzuri nimefika leo ni saa 3, saa 4 asubuhi, nimekuja kupokelewa na mtu hanijui, simjui, lakini kapewa tu alama zangu kwamba atafika ndugu yetu fulani, mpokee mtu huyo. Ni mtu ana mambo yake, ana shughuli zake, akavunja shughuli zote ili atekeleze kile alichoagizwa na wenzie. Jambo kubwa sana. Kumbe hii ndiyo sifa ya watu wa Mafia katika swala zima la ukarimu. Huenda msijijue kama mnacho kitu. Nasema chukueni kwamba nyinyi ni wakarimu, alhamdulillah. Lakini pia inakutosha wewe, hadhara kama hii, Sheikh wa wilaya yupo, lakini akaonekaniwa asiseme, apewe nafasi ya kunikaribisha tu. Haya ni mapenzi, haya ni mahaba, hii ni heshima, hii ni adabu, na huo ni ukarimu. Lakini si hivyo tu, hata hizi kaswida mlizozisoma hapa na twari mlivyokuwa mkizipiga, mimi nimesahau muda mrefu staili hii. Kwa kule Dar es Salaam tunakoishi, haya mambo tulikuwa tunapiga sisi miaka ya 78, na tulikuwa tukipiga dufu za namna hii. Hivi sasa hakuna. Dar es Salaam hivi sasa kuna midumange. Mdumange ni ngoma ya Tanga ile Wasambaa, mtaniwia radhi kama mpo hapo. Ndio imeingizwa, twari zinapigwa hivyo, utastaajabu. Na haijambo Dar es Salaam katika manispaa ya Temeke, Kinondoni, Ubungo, afadhali kidogo manispaa ya Temeke, Afadhali baadhi ya madaris unaweza kukuta vitu kama hivi, lakini ujumla wake Dar es Salaam imekwisha katika masala mazima ya utamaduni wa kufurahishana katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyinyi Mafia bado mnapiga kwari za moja moja, tunaita za moja moja hizi. Alhamdulillah. Lakini kingine, akina mama wa Mafia wallahi lazimu wanajua kutamayur kuliko wanavyofikiria, na hii habari nitapeleka Dar es Salaam. Yaani akina mama wa Mafia namna wanavyoweza kucheza pindi twari inapopigwa mpaka unasikia raha. Akina baba sisemi, sasa ndio wenyewe, lakini akina mama ni watu wa kuigiza igiza, lakini sasa wamekuwa walimu, wanatamayuri kwa heshima na adabu kabisa. Alhamdulillah. Lakini hao ndio asili yao. Akina mama kwa twari ndio asili yao. Mtume sikapokea kwa twari pale Madina, walipiga twari wanawake wenyewe na wakafurahi wanawake wenyewe, wanaume wakiwa kama wanashindikiza kwa tahariri na takbir. Mafia hicho kitu hamjasahau. Lakini kingine kikubwa zaidi, mimi natembea sana duniani na nchi yetu kwa jumla, baadhi ya mikoa Tanzania bara, kisiwa kilichobaki kuwa twahara ni Mafia. Kwa visiwani, kisiwa kilichobakia kuwa twahara ni Pemba. Haya maneno ninayosema kwa dhati kabisa, na Mwenyezi Mungu shahidi katika usiku huu. Ukienda Pemba utakutana na silka, mwenendo, tabia, utamaduni utakao kufurahisha kwamba hapa nipo katika pahala salama. Sasa toka nimefika asubuhi, mazingira niliyoyaona na ninayoendelea kuyaona kwa namna nilivyopokewa na hali inavyokuwa, Mafia ni namba 2. Swali ala nabi. Na inakuwa namba 2 kwa sababu moja tu, ule mchanganyiko, yani ile mixer fulani iliyopo hapa Mafia ndio hiyo inaleta shida hiyo. Lakini kama si hivyo ingekuwa draw, hakuna mshindi. Alhamdulillah. Lakini kwa umuhimu wa kipekee nayatanguliza haya kabla ya kumzungumza huyo bwana mkubwa ambaye ametukusanya hapa, ili nisije nikasahau kukushukuruni na kukupongezeni, itakuwa sikufanya haki hata kidogo. Ndio maana haya ninayatanguliza. Niseme Sheikh Swaleh ana mchango mkubwa sana mimi kufika hapa, pamoja na kamati yake ya shughuli hii, akina mama, akina baba, namna walivyoandaa, wakakushanyana, wakachanga, ikafika pahala hadhara ikatimia. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Lakini ndugu yangu Sheikh Ali bin Said bin Rashid, toka alipokuja kunipokea asubuhi, anahangaika na mimi mpaka muda huu amenileta hapa, na yeye mwenyewe ni mpenzi sana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitoe maksi chache. Nyote madarisi mliohudhuria hapa mmefanya vizuri, lakini katika watu wanaofanya vizuri lazima yupo aliyefanya vizuri sana. Mmefanya vizuri, nyote mmefanya vizuri, lakini lazima apatikane aliyefanya vizuri sana. Sasa sikutumwa niseme hili na wala hakuna kunifanya chochote, sasa mimi ni mgeni tu hapa. Nasema kwa hisia zangu, na kama utakubaliana na mimi itakuwa ndio hivyo. Almadrasatu Shadhilia kwa salatu ala nabii na qiyam wamevitendea haki vitu vyote viwili.
Tumsalie Mtume.
Na naamini madrasa yoyote katika madrasa za hapa zingepewa salatu ala nabii na qiyam wangechemka, wasingetenda vizuri kama walivyotenda Shadhili. Na huu ndio uzoefu. Madrasa nyingi zinaogopa salatu ala nabii, zinaogopa qiyam, hawana uhodari wa kufanya vizuri katika vitu viwili hivyo. Hata sisi wakati wetu ukipewa kiamu unakasirika, kwa sababu haisadiki kuwa ni kasida ile, ni kitu ambacho maalum katika hadhara ya Mtume lazima vianze. Sasa watu wanavidharau kutengenezea mazingira yalikuwa mazuri, lakini Madrasa Shadhilia mashallah wametenda haki. Kuna vijana watatu walisimamishwa nyuma wakiwa na taadhima kabisa, kana kwamba wamesimama mbele ya Mtume Muhammad wanampokea. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kadhalika Qiyam ilikuwa kimetia fora kwa kiasi kikubwa. Lakini katika madaris zingine, tukubali tusikubali, Almadrasatul Muin nambari 1, namna sio kwa sababu ya wenyeji, yani huo ndio ukweli. Kama kuna mtu alisikiza kwa makini kabisa, huwezi kupinga. Lakini wa pili ni madrasa ile ya Ustadh Zuberi pale, wako vizuri. Na huyu Zuberi namfikiria fikiria vizuri sana, si wa kawaida sana huyo. Swala wala nabi, si wa kawaida sana kama mnavyofikiria. Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo kwa makaribisho niliyopata hapa Mafia, insha Allah taala nimejifunza kitu na nitafikisha salamu kwa Waislamu wa Dar es Salaam. Nitakapohudhuria katika hadhara ya Mtume nitawaeleza nilichokiona Mafia, ili na wao ikiwezekana wachukue utaratibu huu. Ama tulikuwa tukinong'ona hapa na Sheikh wa wilaya, ratiba yetu imefika saa hizi ndio kuzungumza. Nilichokuwa nikikiogopa Dar es Salaam kule, sisi hivi tushasahau kama kulikuwa na shughuli hapa. Ingekuwa Dar es Salaam hii shughuli tushasahau. Kuna maeneo saa 5 shughuli imeisha, saa 6 kamili imeisha. Lakini sasa kwa sababu nyinyi hili ni jambo lenu na mmelikubali, naamini patakuwa hivi hata ikifika alfajiri. Ndio maana sasa hivi ni saa 7 hii, saa 8 kasoro, lakini bado tuko katika saa 2 baada ya isha, watu wako sawa sawa. Sasa katika utaratibu kama huu, walillahi alhamdu, imenifariji, imenipa moyo kwamba mko sawa sawa na hii shughuli kweli mliikusudia, na makusudio yenu Mwenyezi Mungu atafikisha pahala palipokuwa pazuri, kuanzia wazazi, akina baba, akina mama, kamati ya shughuli, walimu wa madrasa zote, kadhalika wazee wetu waliokuja kutunga mkono. Inshallah Mwenyezi Mungu kila mmoja atampa makusudio yake kwa sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya salamu hizo, sasa niwaambie tu kwa nini tumekusanyika hapa kwa dakika chache tu. Tumekusanyika kwa heshima kama mnaosoma. Mpo katika mji tohara huu. Huu mji wa Mafia ni mji katika miji tohara. Umejaliwa kuwa na fukwe za bahari. Usifikiri watu wanapenda mambo haya. Watu wanataka kubadili utamaduni wenu, heshima zenu, utaratibu wenu, namna mnavyojihifadhi. Watu hawapendi. Lakini mnaweza mkaletewa kitu mkakiona kama ni kizuri mno, lakini nyuma ya pazia si kizuri. Sasa wazazi, akina mama, angalieni sana familia zenu. Fukwe za bahari, mikoa yote ambayo Mwenyezi Mungu amejalia kuitwa bahari, watu wanaitazama kwa jicho la ziada. Mfano Mtwara kule Mikindani hivi sasa kuna mixer kule, kuna mzungu na Makonde. Yaani mzungu kazaa na Makonde. Kwa nini ilikuwa hivyo? Anataka kuingiza nasabu katika ukoo wako wewe, avuruge katika siku zijazo. Baba na mama wakishafariki, familia inaharibika kwa sababu mzungu kapenya pale. Na iogopea sana hii Mafia na Pemba isikutwe na mambo kama hayo, kwa sababu bahari zinatawala katika maeneo hayo. Kuweni makini sana wazazi katika hilo, kwa sababu utamaduni wenu, hali zenu, heshima yenu, ukarimu wenu, malezi yenu, kuna watu wasiokuwa sisi hawapendi. Lakini dawa yake kubwa ni kupeleka vijana madrasa wakasome, wamjue Mungu na mtume wake, ili iwe ni kinga ya kuweza kujizuia na mambo kama hayo. Kwa maana hiyo, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliyemkusanyikia hapa, huyu ni bora na ndio mwenye mafunzo yote yanayowaumiza wasiokuwa sisi, ameyafundisha yeye. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kutujulisha yeye ni nani, hivi watu wazima kama hawa wainuke hapo, wamehemka, wakaenda pale wakacheza, unafikiri bure bure tu hivi? Unafikiri nikipita Benbati watainuka? Hawainuki. Kwani hawasikii kusisimka? Wanasisimka, lakini wanasisimka kwa ajili ya nini mpaka wainuke? Lakini wakisisimka kwa ajili ya Mtume sallama, wanajikuta automatically wamesimama. Kwa nini? Huyu mtume ni bora. Katika sura ya Al-Ahzab, kama sikosei, ni sura 33 hiyo, katika aya kama ya 9, Mwenyezi Mungu anasema an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Mtume Muhammad ni bora kwa wale walioamini kuliko nafsi zao na wake zake. Huyu mtume, hawa waumini walioamini ni mama zao. Yaani sisi tulioamini kwa mtume, sisi si lolote si chochote, mtume ni bora kuliko sisi. Wewe unatakiwa ujue mtu wa Mafia kama ni Muislamu, mbele ya mtume wewe si lolote si chochote. Lakini si hivyo tu, mkewe mtume wewe ni mama Hapa Mungu anasema nini hapa? Manake Mungu anachokifanya ni kumlindia heshima mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufa mtume ilikuwa ni haramu wake zake kuolewa. Haiwezekani pahala alipokuwa na mtume na wewe mfasi wake ukapaone pahala hapo. Mungu alihifadhi, alilinda heshima hiyo, kitu ambacho hakizuiliwi kwa mtu mwingine yoyote ila kwa mtume. Baada ya kufa wake zake ikawa ni haramu kuolewa na mwanamume yoyote. Mungu analeta heshima ya Mtume Muhammad. Sasa kama Mungu mwenyewe anamheshimu mtume wake, vipi wewe mfasi unamvunjia heshima mtume? Vipi unamvunjia heshima mtume wewe? Hapa atakiwa ujifunze, huyu mtume ni bora kwa wale walioamini. Maana yake ni kwamba kuna watu wamepata faida kabla mtume hajazaliwa, na kuna watu wamepata faida baada ya kuzaliwa mtume na maisha yake, na kuna watu wamepata faida baada ya mtume kufa. Faida zinaendelea tu kwa ufasi. Na ndio maana unakuta mashehe wanasimama wanamzungumzia mtume ubora wake, thamani yake, heshima yake, mafunzo yake, ili mtu asije akatokea akamvunjia heshima mtume, ima nyuma ya pazia, ima pembeni, ima akazungumza hovyo eti kwa kuwa mtume hayupo, utapata laana. Ndio maana kuna watu wamesoma sana elimu ya dini, lakini elimu zao zimekuwa hazina thamani kwa sababu tu walimdharau mtume na kumuona ni mtu wa kawaida, na wakayasema maneno pembeni kwamba hawa wanapata tabu tu, wanahangaika tu usiku mzima kwa sababu kulala, wanakesha kesha hapo eti kwa ajili ya mtume. Mtume ni mtu wa kawaida tu. Mashehe wote waliothubutu kusema hivyo, tena walisema kwa dhati, maana unaweza kusema kwa sababu ya ujinga, humjui mtume, wewe kidogo utanusurika. Lakini msomi yoyote aliyesema kwa dhati maneno hayo alibakia kuwa na elimu yake, lakini haikuwa na thamani kwa watu. Na sisi tunawajua kwa majina, tumeishi nao Dar es Salaam, wameropoka maneno hayo na walikaa Dar es Salaam kama hawana elimu, kwa sababu ya kumdharau yule mwenye chimbuko la elimu yake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu,
Sayyidina Muhammad.
lakini si hivyo tu, inawezekana ikakujia fikra, sasa mtume kwani yupo mpaka mimi nipate kitabu nisiseme hivyo, kwani yupo? Hapana, kutokuwepo kwake mtume katika mgongo wa ardhi, usije ukafikiria ni sawasawa na mimi na wewe tukiwa hatupo ndio itakuwa sawasawa na mtume. Hapana, mtume hayupo katika mgongo wa ardhi, yupo katika tumbo la ardhi, lakini thamani yake, heshima yake bado iko pale pale, kwa sababu mwenye kuilinda heshima yake ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo unadhani ni kitu cha kawaida? Duniani kote watu wafike pahala wawe wanakusanyika kama hivi kumswalia na kumsifu na kumtangaza, si jambo rahisi hata kidogo. Yupo anayelisimamia jambo hili ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama kuna mtu anasoma elimu ya dini na ni mfasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikawa analetaleta maneno ya bughudha bughudha kwa bwana mkubwa kama huyu, hana salama huko anakuelekea, hana salama hata kidogo. Wala usije ukaona unasema siri pembeni kwamba hapa mtume hayupo, hakuna anayesikia, lakini mimi ya mabrusi hayaingii kichwani, tutamsifiaje mtu kama huyo kama hivyo? Ndugu yangu, sifa anastahili kusifiwa kwa sababu aliyoyasomesha, aliyoyafundisha yote anastahili kufatwa, na atakayefuata mafundisho ya mtume amefanikiwa. Atakayempenda mtume atafanikiwa. Man ahabbani kana ma'i fil janna, atakayenipenda mimi nitakuwa pamoja naye peponi. Jazakallahu khair. Atakayenipenda mimi nitakuwa pamoja naye wapi? Peponi. Maana yake nini kinachozingatiwa? Ikiwa kweli utampenda mtume kidhati, maana yake utayafuata mafundisho yake, na ukiyafuata mafundisho yake ni mwenye kufanikiwa fi dunia wal akhirah. Sasa kama hutaki kumsoma mtume, humuelewi mtume, humjui mtume, hata Uislamu wako utakuwa na mashaka. Hivi mtu